Chochote dada.
Unajua binamu ananifurahisha. Yaani unamlilia mwanamke ambaye hata kumtongoza hujamtongoza. Nikajua ushamaliza kila kitu. Ah, unaniangusha bwana. Alafu kingine, mwanaume ndio maana kaumbiwa hili kolomeo. Ndio maana hilo ni la kuvumilia. Sasa unajifungia ndani mpaka saa 4 hii kisa kumlilia mwanamke. Ila usijali binamu yangu. Kuwa na amani. Mimi hilo swala nitalichunguza kama lina ukweli au lina uongo ndani yake. Sawa binamu?
Sawa.
Basi usilie na wewe, mtoto wa kiume wewe. Yaani mbavu zote hizo unajiliza. Ah. Hem, kuwa na stamina kidogo, unaniangusha. Sawa binamu yangu?
Sawa dada, mimi nimekuelewa. Naomba fanya hivyo kwanza dadangu nipate kujua.
Ah, nitafanya hivyo, nitajitahidi ninavyoweza mimi mpaka utaupata ukweli. Kama ameolewa au katoroshwa.
Mimi nafikiri brother niishie hapa.
Ah, Lupia. Yaani kutoka hapo tu mpaka hapo nataka uniache.
Unajua inawezekana nikakupeleka mbali bro, nisio nimekusindikiza ile nimekufukuza.
Bwana sawa pia. Ah, usisahau kumpa mzee Jombo mzigo wake.
Usijali kabisa, wewe ushafika bro.
Ah, unajua mimi Rupia mpaka kufikia umri huu sijaoa.
Aha.
Kwa hiyo nahitaji kupata mwenzangu. Sasa wakati nakuja huku nilipita kwenye nyumba moja hapa ya mzee mmoja aitwa mzee Mnyasa.
Ah, mzee Mnyasa.
Ase, nimekutana na binti moja ni mzuri. Kiukweli Mungu amemjalia.
Kwa mzee Mnyasa pale kuna mabinti wawili, sijui unamsemea yupi, maana kuna Habiba na Kidawa.
Ah, mimi kwa majina kwa kweli siwajui, ila kuna mmoja huyu ambaye kiukweli imetokea kupitiwa naye.
Aha.
Kiukweli nimemwona nikatokea kumpenda sana sana.
Basi mimi nikuahidi brother kuwa ukirejea tutakwenda kutembea pale na utaniambia ni yupi.
Kweli?
Kazi ndogo.
Tashukuru sana sana.
Hamna shida. Basi mimi nikutakia safari njema.
Pamoja basi. Usisahau kumkabidhi mzee.
Umefika huo.
Mzee Jombo, sawa?
Hamna shida.
Pamoja sana Rupia.
Poa poa.
Haya.
Karibu.
Asante.
Afadhali umekuja, naomba unisaidie kuchota maji. Ulikuwa umetoka shamba?
Nimetoka shambani.
Ah, nishibishe unachotaka kuniambia.
Mzee wangu mimi nilikuwa naomba mpe ruksa ya siku moja niende nyumbani, hapo kuna dharura ambayo imetokea. Nilikuwa nataka nifike mara moja alafu nitarudi kesho Mungu akijalia.
Hivi Mawazo, nikuulize, kwani kuna ulazima gani wewe wa kuondoka kipindi hiki?
Ndio. Kuna dharura ndogo tu imetokea hapo. Kwa hiyo nilikuwa nataka nikamuone mjomba kwanza, alafu baada ya hapo nitarudi mzee.
Unajua huu wakati wa kilimo sasa hivi, na unajua mvua sasa hivi haziko mbali. Kule juu kule kwa kina Darema kule, diwani kule kunatakiwa yale matuta ya matuta 300 yapige, yasanifiwe ili tupande viazi.
Kila kitu kimeshakwisha mzee wangu.
Hivi unavyozungumza unamaanisha au mwenyewe tu unakurupuka?
Mzee wangu, unanijua vizuri yani kwamba huwa mimi sibahatishagi. Kazi nimefanya vizuri, nimemaliza kila kitu mzee wangu. Na ndio maana hata nilipokuwa nimeamua kwamba nakuja kuomba ruksa, nilihakikisha kwamba viporo vyote ulivyoniagiza nimevifanya. Kwa hapa sidhani kama kuna kazi nyingine yote ambayo sijafanya. Labda wewe ndio uniambie kwamba Mawazo kuna kazi nataka kufanya.
Ujue hapa mnakula usiku na mchana, mnakula mara tatu kwa siku. Mwambie na mwenzio Benson, shughuli zangu mimi sitaki zikwame. Mimi kukupa ruksa wewe siku tatu siku nne, mimi sioni tabu, lakini nataka shughuli zangu ziende zinavyotaka. Mtakuja kunichukia. Mimi ni mzuri sana, mzuri sana Mnyasa kwa sura, lakini ukinizingua na mimi nakuzingua. Mshanielewa hapa?
Jami, Jami.
Shangazi. Shangazi. Yaani hapa sijaona mtu kama
Mbona unanitisha sasa?
hapa, sijaona mtu kama wewe shangazi yangu.
Nikae vizuri na maneno yananiingia.
Shangazi, nilienda kwa mzee Mnyasa kama nilivyokuwa nimekwambia siku ile tulivyoongea kwamba nitaenda kwa mzee Mnyasa kwenda kufanya uchunguzi wangu. Kafika kule ili niweze kuthibitisha kama yaliyomo,
Yamo.
na kweli yaliyomo yamo. Shangazi,
Mjomba.
yaani yule binti Habiba. Shangazi, yule binti ni mzuri mashallah. Sijawahi ona maisha yangu yote shangazi, kote kwamba nimezunguka huko. Nimefanya kazi kwenye vijiji tofauti tofauti shangazi, lakini maisha yangu yote sijawahi ona mwanamke mzuri kama yule binti.
Mjomba, nilikwambia mimi siku ile. Mtoto mashallah, mtoto mtu mtu, ukimuona mjomba hautoki. Umeona?
Yaani kweli shangazi yangu, yaani pale kutoka sitoki. Kuna neno inaitwa muujiza. Shangazi, yule mtoto ndo muujiza wangu mimi. Yule mtoto ndo baraka yangu shangazi. Maana mimi ningemwona wapi? Ningemwona wapi yani binti mzuri kama yule shangazi? Isingekuwa wewe.
Kweli.
Macho yako hayo ndio yamefanya kazi shangazi yangu, nimekuja hapa kukushukuru wewe shangazi yangu. Maana ipo siku na siku moja nilikuwa nimetoka shambani. Toka shambani baada na nimetoka kufanya kazi ya mzee Mnyasa, nimepiga narudi nyumbani, kamkuta amekaa kwenye kiti. Shangazi, yani nilipiga kodo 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 mpaka nakuja kugeuka.
Kwa hiyo ulikuwa unaiba? Makubwa. Ha?
Yaani shangazi hatari.
Mjomba, nilikwambia.
Ndiyo shangazi.
Yaani mimi nakutafutia mtu kweli.
Kweli.
Hata ukimuona hautoki. Yaani nimekataa sio wa mwanamke unamleta ndani, unaita mbegu mbaya ndani. He? Ukija kuzaa mtoto kijiji chote sio watatucheka. Ha, nataka akizaliwa mtoto. Mtoto kweli. Mtu akianza kushangaa matokeo yake anaenda kujigonga kwenye mkorosho.
Hapo ni kweli kabisa kabisa, ni unachokisema pale shangazi. Yaani umecheza vizuri. Yule binti ni mzuri. Ni mzuri shangazi. Na hapa nitafanya juu chini.
Kila kazi nayoifanya shangazi yangu, hela yote inaenda kwenye kibunda. Kila kazi nayoifanya hela inaenda kwenye kibunda. Kuhakikisha kwamba namuoa Habiba. Nikishamuoa nikimweka ndani shangazi, unajua nitafanya nini? Yaani nguvu zangu zote, mipango yangu yote nitaelekeza kwa ajili ya kutafutia zawadi kwa kazi nzuri ambayo umefanya.
Mashallah, Mwenyezi Mungu akujalie mjomba wangu upate riziki. Kwanza ukaoe, la pili nasubiria hiyo zawadi nije kuipokea kwa mikono miwili. Mie tena? Ai.
Wala usijali kuhusu ile shangazi yangu, limeisha. Kwa hiyo kilichobaki ndio hicho tu. Kimaliza, shangazi wa kimataifa, mbona utafurahi?
Eh?
Utafurahi sana.
Mie tena wa kimataifa.
Kabisa kabisa kabisa, ufanye kazi nzuri shangazi yangu.
Mjomba, mimi siwezi kukuangusha.
Naam.
Mimi nilikwambia, yani nikienda kukuchagulia kitu, ujue kitu kitu kweli.
Ndio.
Odi.
Karibu, karibu.
Shikamoo mzee Popa.
Marahaba, ujambo?
Sijambo, mambo.
Heri tu bwana, habari za nyumbani?
Salama za siku mbili tatu.
Ah, amani inatawala. Karibu.
Ah, basi nimetoka shambani hapo kwa bustani yangu.
Ndio.
We, nimekuta Chinese imestawi, imenawili. Vipi ukatia shilingi ngapi? Shilingi 1500 au shilingi 2000 mzee wangu?
Siku zote watu wasemaje, usilijua itakusumbua. Sasa hivi mboga za majani kwangu hazina utayari. Kwa sababu gani nasema hivyo? Mpishi hapa hayupo. Kwa sababu hata kama nikisema nikwambie uniletee, atapikana.
Habiba hayupo?
Hayupo Habiba.
Kaenda wapi?
Mwanangu sasa hivi nimempeleka kijiji cha tatu, kajitokeza mchumba huko. Mwenye nazo, mwenye mihela yake, tajiri. Sio masiala.
Kapata mchumba?
Habari ndio hiyo kama ulikuwa una.
Ngoja kwanza. Mimi ninavyojua mila za kijiji chetu, mtu unapopata mchumba basi unakaa kwenu mpaka siku ya ndoa ndo mchumba anafanyaje? Anakuja kuchukua. Mimi na wewe majirani sijasikia vigelegele, sijasikia ekaeka kwamba yule binti kaolewa. Haya, wewe amepata mchumba au umemuuza tu?
Nikwambie kitu. Mimi ndio walii wake na mimi ndio muamuzi. Mimi nishaona kabisa hapa kuna bingo, mimi siwezi kuacha. Kwa sababu ninachokuambia sasa hivi, mabadiliko unayoyaona haya sio kawaida. Hivi ninavyokuambia mbali ile tunaliona hapa hivi, ndani nina suti ya 200,000.
Wewe.
Eh? Sio yale maisha ambayo nategemea nilikuwa naishi nayo mimi Popa kipindi hicho. Unaona, katika kijiji chenu mimi ndio nilikuja kubadilika. Mwanzo sikuwa hivyo mimi. Baada ya kuhamia hapa ndio nimekuja kukutana na changamoto hiyo. Huko mwanzo mimi nilikuwa bosi. Tena nilikuwa mweupe mimi, shavu dodo, mpaka watu walikuwa wananiita Mpemba mimi.
Hey!
Ala! Sasa historia inataka kujirudia sasa hivi. Historia inataka kujirudia. Yaani kama mambo yatakuwa mazuri, wewe utakuwa beki tatu tu hapa, unakuja unafanya kazi basi na kwa ajili. Uwezekano huo upo.
Yaani mimi wewe uniajiri.
Nakupa ajira. Sasa ajira yako kutembea na beseni kila siku ndende, wakati unakaa hapa hapa unasugua mguu kwa tatizo gani? Kama unakulipa mshahara.
Hayo unaongea kweli, ili mradi tu mkono uende kinywani.
Eh? Mkono ni kinywani hivyo hivyo.
Waswahili wanakuambia hivi, mfungwa achagui gereza.
Eh. Wewe ulijuaje?
Na akichagua gereza huyo sio mfungwa.
Eh. Eh.
Ha? Yaani hata kuniambia meli mboga mboga niogeshe, mimi nakusugua tu.
Eh.
Yaani nakuogesha tu. Ili mradi tu nipate riziki yangu.
Na mzee Popa ninavyopenda starehe, sio kuniogesha na kubeba, nataka unibebe. Na mgongo kama mimi sihitaji mbeleko tena, najishikilia tu.
Sasa nifurahisha manake.
Eh bwana, hapa wai bwana,
Kwa basi niende kwa mama nanilia pale nipeleke oda.
Haya, asante asante.
Haya haya.
Asante bwana.
Haya.
Lakitegemea ajira ipo hapa. Eh?
Hamna kwa wakati mwingine mimi nipo.
Haya haya. Watanikoma.
Jamani,
Nimekumiss, umependeza.
asante za siku.
Nzuri, karibu.
Jamani, wewe nimekumisi.
Karibu sana.
Uko peke yako?
Karibu, karibu sana, karibu sana dada, karibu.
Na upokee wote huu jamani.
Jamani. Karibu.
Asante.
Karibu sana.
Jamani, yani nusu nipotee. Asante. Wewe acha tu ndugu yangu.
Usisahau kwenda. Ah, wewe usijali bwana.
Kumbe kama ile ya kule bondeni sasa, ile tuloipanda juzi. Yaani tukimaliza wiki hii Mboga tunakula.
Kila kitu.
Mawazo.
Naam mama.
Hebu peleka hilo jembe alafu uje nikutume kidogo kule sokoni. Si unajua mambo ya jikoni.
Sawa mama.
Hebu nisubiri kwanza hapo. Umesemaje? Eh? Naomba uniambie umesemaje?
Simesema mama mkwe. Sawa mama.
Yaani nilikuwa nakutafuta sana. Hivi kwa nini unapenda kuniita mama mkwe mara nyingi tu?
Mama, unamaanisha au ni matani? Maana unapenda matani mamangu.
Sasa mimi na wewe tunataniana kweli? Eh? Mimi nakuuliza kweli kabisa, nataka uniambie kwa nini hilo neno linakuwa, yaani kila tunapokutana mimi na wewe lazima uniite mama mkwe. Hebu nielekeze kwanza.
Kwa hiyo mama ufahamu?
Mimi sifahamu chochote, ndio maana kuuliza mwanangu.
Ndio hivyo mamangu. Mimi ni mkwe wako.
Mkwe wangu kwa nani? Hebu sasa hicho ndo ninachotaka uniambie kwamba hivi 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 nikuelewe.
Sipo kwenye nafasi ya kusema, muulize baba.
Sasa nimuulize baba wakati naongea mimi na wewe. Wewe mwanaume mzima unashindwa kunijibu mimi?
Sipo kwenye nafasi ya kusema.
Sasa naona unataka kunichanganya changanya sasa. Kama huwezi kuniambia ondoka, mimi niendelee na kazi zangu.
Sawa mama. Hivi usema kwamba niende kwa mzee Jombo?
Nimekwambia hivi, nenda sokoni katafute mboga tuje tupike hapa.
Sawa.
Ndio umefanya nini wewe Mawazo? Umefanya nini? Mawazo, umenikosea. Umenikosea sana.
Sijaelewa mzee wangu. Unaongelea nini?
Yaani haya mambo bado hayajakuwa sawa, ushaanza kubwabwaja bwabwaja, ushaanza kutangaza. Maana yake nini? Siku zote posa inakuwa siri. Mambo yakishakaa sawa ndo unatangaza harusi. Wewe mambo hayajakaa sawa, ushaanza kubwabwaja bwabwaja. Wale wake zangu kwa nini wamejua habari hizi? Maana yake nini? Umenikosea, umenikosea.
Mimi nilijua kwamba ni mama anajua, ndio maana nilikuwa naongea hivyo baba.
Ukutakiwa kubwabwaja. Yaani unatakiwa mdomo wako uwe na kaba. Uzuie mambo haya ya siri. Sasa wewe ushabwabwaja, maana yake nini? Umenikosea.
Kweli nimekosea babangu. Ila niambie nataka nifanye nini ili niweze kumpata Habiba?
Mimi nafelisha kila kitu.
Mzee wangu useme hivi, unajua kwamba Habiba nampenda na namhitaji.
Kumpenda gani huko? Kumpata gani? Mdomo umekuwa kama chande, unabwabwaja unabwabwaja, au mgeni wa mapenzi wewe? Inaonesha uko mkawani magengeni ushatangaza kila kitu. Mimi naulizwa maswali nakosa majibu. Ushaharibu. Ushaharibu. Sasa nakwambia vipi? Nitakupa siku chache tu na kuvumilia. Kama ukiendelea kuboboja boboja kama hivi nafelisha kila kitu. Sikupenda.
Nisamehe mzee wangu basi, sitarudia tena.
Mimi usirudia, ninakupa onyo la mwisho. Kama utaendelea kubwa mdomo wako hauna siri, hauna kaba, sasa mimi kila kitu nafelisha.
Hapana, usifanye hivyo baba. Usifanye hivyo mzee Miasi.
Bwana, ile jambo ulilotuma mimi nimefanikisha.
Imekuwaje?
Juzi nimetoka nyumbani nikaenda kwa mzee Bupa. Unielewa eh?
Alikwambia nini?
Nilifika pale nilimkuta. Ila binti yake sikumkuta.
Binti yako yuko wapi? Akaniambia da, habari ambazo zimenihuzunisha sana. Akaniambia binti yake amepata mchumba, na sio tu mchumba, amepata mume kabisa. Yaani kinachosubiriwa hapa ni ndoa tu basi.
Yaani haya yote ni uzembe wangu tu dada. Eti kama ningemwambia mapema, haya yote asingetokea. Mimi tu nimechelewa chelewa. Si nimechelewa wapi yani?
Ila usijali, ukisikia utu uzima binamu yangu ndio sawa. Na kingine nina ujumbe wako.
Sikia dada, nikwambie kitu. Mimi si kabisa kuongea na mtu yoyote kwa sasa hivi. Acha tu kwanza nikapumzike. Nikijisikia siku yote kuongea nitakwambia. Sio nikapumzike dada. Kama unanivuruga tu.
Jami, Jami.
Ah, sister.
Ah, pia.
Nikawa.
Kama kawa mzima.
Shwari, upo?
Nipo.
Hivi mzee tumemkuta?
Mzee ametoka. Ila sio muda mrefu sana.
Ah. Maana nilikuwa na mgeni wake hapa nimemleta, nimeagizwa na mzee.
Ametoka. Labda tumje baadaye kidogo.
Ah. Sasa hapo labda tutakuja jioni.
Ah, sawa. Mgeni karibu.
Asante, asante sana.
Haya, tunaenda.
Kwa mimi nimekwambia nini? Kwanza una tabia gani yani ambayo unatuma kitu afu unaufanye kwa wakati? Kwanza vua kofia yako wewe. Wala ungemna pa kofia wewe. Kwa nini hujafanya kile kitu mpaka sasa hivi?
Sasa mimi kuna kitu nilikuwa namalizia ili niende huko uliponiagiza.
Kwa cha kwenda muhimu huko ambacho mimi ninachokwambia.
Hamna blaza, nilikuwa namalizia kweli ili niende uliponituma.
Muhimu sana eh? Wewe cha kwenda muhimu sana.
Blaza kweli mimi
Sio? Hamna blaza, hamna. Wewe bisha mmoja. Mbona kako? Leo unaona mtoto unakuwa unafanya. Sawa. Unafanya. Ndio unakuwa unakuwa unafanya sawa. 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 Unafanya. Unasikia? Umeelewa? Hiyo mwanzo na mwisho. Ukitoa kitu mara moja unafanya. Puzi mkubwa.
Binti Mchewa. Binti Mchewa wewe. Ah, bebe vipi? Hebu njoo na maji kidogo. Ah.
Unaiomba ya nini? Ya kunawa, ya kuoga, kufanyaje?
Nikamatie kwanza. Serikali yetu ilivyotuelekeza na watu wa afya, kila wakati tujisafishe mikono yetu. Sasa mimi natoka kondeni, natoka mashokolani, nimekamatana na watu chungu mzima.
Mbona nimwagie?
Mikono hii lazima ninawe bwana, lazima tunawe. Lakini tuyaache hayo mke wangu. Kwa korosho hii, kwa korosho hii ilivyoongoka, mwaka huu lazima mbuzi anywe soda.
Yaani mbuzi anywe soda kwa ajili ya korosho? Hamna.
Unajua mke wangu, serikali yetu ina akili sana. Unajua kama serikali ina akili iliyopotuambia kwamba hizi korosho tupige dawa. Hebu angalia korosho viongoka. Hebu angalia korosho vionawili, mkorosho voinama huo. Sasa kwa korosho hii mke wangu, mwaka huu nakuhakikishia lazima uvae madira ya Kisomali.
Sawa. Lakini mme wangu, unajua siku zote kuna kitu kinanichanganya sana. Nataka nikuulize lakini nashindwa.
Mbona ni wasiwasi?
Hivi yule kijana wetu wa shambani, kila anaponiona ananiita mama mkwe. Popote atakaponiona mama mkwe. Sasa nashindwa kuelewa huu ukwe unakujaje? Au ndio umeshamfanyia mpango Kidawa?
Lofa kama yule amchukue Kidawa nimpe mimi Kidawa. Mganga njaa, lake alijui atamua mtoto wa nani. Hivi unafikiri mtoto wa mtu mchukue umpe yule mkulima? Basi itakuwa mimi nimechanganyikiwa basi.
Sasa kwa nini kila anaponiona, yani hata nikutane naye barabarani, hata nikutane naye wapi, ni hilo neno? Au ananiita mama mkwe kwa ajili ya Habiba? Maana Habiba hana mtu yule.
Nini?
Maana Habiba si mtoto wetu na sisi.
Bwana, wacha kuzungumzia maisha ya watoto wa watu.
Sasa kwani yule ana mchumba?
Hayo mambo hayo atajua mwenyewe mzee Popa na yeye na familia yake. Hivyo mzee Popa hasa mwanawe ampe yule mtu kazi ya kufanya punda naifanya yeye, kazi ya kufanya ng'ombe wa gari afanye yeye, lakini sio awe mtoto wa mtu, awe mtoto wa nani? Iko kitu hakiwezekani.
Sasa ameshaona kwamba sisi ni kama mzazi mwenzetu yule, ndio maana anaita hivyo. Na maana hata mimi sielewi elewi tu hapa baba.
Kwa macho yangu ya nyama haiwezekani, haitowezekana wala haitokuwa hilo jambo kama hilo. Tuzungumzie korosho yetu, tuzungumzie mambo hayo ya kijinga jinga. Yule atabakia kuwa kibarua wetu basi. Hakuna swala la ndoa hapa, ndoa hakuna. Si bora tumpe Imamu Abasi yule.
Na kweli. Kila siku tunamtuma hapa mchukue mtoto tena. Sasa maji si ndo basi au ni ya maji?
Unamwagaje maji mke wangu zangu kwa Mungu?
Karibu.
Asante.
Umerudi lini?
Nakaribia wiki sasa.
Oh. Karibu fiangu, mbona nakuona hauna furaha? Sijazoea kukuona hivyo.
Wifi, unajua hapa kijijini sikuondoka vizuri. Halikadhalika kwa upande wako na mdogo wako. Wifi, mimi nimekuja. Naomba unisamehe. Naomba unisamehe kwa kashfa nilizokutolea. Najua sikukujibu vizuri. Nilionyesha dharau kubwa sana. Lakini naomba unisamehe. Nilipoenda mjini kuna mambo yamenitokea. Nimejikuta najutia kwa nini niliondoka na kuacha nyinyi. Wifi, najua itakuwa ni ngumu, lakini naomba ulegeze moyo wako. Sidhani kama naweza kuishi bila mdogo wako tena kwa sasa. Nimesikia amerudi. Natamani kukutana naye, lakini sina namna ya kukutana naye. Naamini bila wewe siwezi kukutana naye. Hivyo niko naomba unisaidie.
Mimi ngoja niongee kitu kimoja. Kwanza kabisa, Waswahili wana msemo wao ya kwamba mtoto akijisaidia kwenye kiganja haukikati kile kiganja, bali unanawa mkono huku unaendelea kufanyaje? Kula ugali.
Kingine, katika ya maisha hakuna aliyekamilika. Kila mmoja ana mapungufu yake. Wewe umenivumilia mimi mangapi mpaka mimi nishindwe kukuvumilia wewe? Wifi yangu, mimi nilikusamehe muda mrefu sana, yani sana, yani moyo wangu, nafsi yangu haina kinyongo na wewe hata kidogo. Naweza kusema kwamba nimekusamehe, yani nimekusamehe muda mrefu sana, yani nimekusamehe kutoka moyoni kabisa. Na kuhusu binamu yangu, hapo naona pana ugumu kidogo, kwa sababu mpaka muda huu binamu yangu hayupo vizuri kabisa.
Wifi, natumaini haipo sawa, lakini wifi, ninaamini kuna njia nyingine ya kufanya mimi nikawa naye tena, kwa sababu natambua ananipenda sana. Naamini anaweza kanisamehe.
Na kumbe unajua anakupenda, na ndio maana ilikuwa rahisi kumnyanyasa, ukijua ya kwamba yupo katika nafsi yako, si ndio? Ila tu mimi nikwambie kitu, mimi namjua binamu yangu jinsi alivyo. Yaani yeye kurudi nyuma hivi kwake ni ngumu. Yeye akishatoka nyuma, yeye anasonga wapi? Mbele. Yaani kuhusu hilo ifi yangu, da, nisikupe moyo, hilo litakuwa gumu. Ila nisisemee nafsi ya mtu, kwa sababu yeye ana nafsi yake, ana moyo wake. Nitajaribu kuongea naye, ila katika 100% ni asilimia chache sana ya kuweza kukusamehe.
Kwa hiyo nataka uniambie nisiweke mategemeo wala matumaini, sio?
Sina maana hiyo, ila sidhani kama utafanikiwa katika hizo kampeni ambazo umezianzisha. Ila usilie, kuwa na amani, nitajitahidi. Kwangu mimi yapindue. Sawa,
Nitashukuru sana na kutegemea kwa hilo.
usijali pia, usijali, kuwa na amani, hilo limepita mama, sawa eh? Nitajitahidi sana kuongea na binamu yangu, sawa? Ulivyokuwa mrembo hivyo, ataanzaje kukataa?
Saa zote tumekuja hapa uongee uko kimya. Sasa tena unaanza kutuuliza sisi uongee nini?
Dharau ya kwanza hiyo, yaani wewe unaniita mimi mzee.
Mume wangu, hamna aliyekudharau hapa. Tumekuja kukusikiliza, utuambie ulichotuitia.
Sasa nisikilizeni, nazungumza hapa kwa sauti ya mamlaka kwamba mimi ndo mwenye familia hii, mimi ndo mjasa. Hali yangu sasa hivi imekuwa ngumu, imekuwa ngumu, njia zangu zote zimefungwa. Uchumi ni mgumu, maisha ni magumu. Tunatakiwa tufunge mkanda, tuishi kwenye mipangilio maalum, ama sivyo tutafedheka. Sasa nisikilizeni, nimeagiza gunia 4 za dagaa.
Eh? Gunia nne?
Nimeagiza gunia 4 za dagaa tofauti tofauti.
Hebu ngoja kwanza mume wangu, labda sijasikia vizuri eh?
Nasema hivi, nimeagiza magunia 4 mikoa tofauti tofauti, dagaa tofauti tofauti. Watatoka Mwanza, watatoka Kigoma, watatoka Bukoba, na lingine dagaa munyu, dagaa la kuosha, la tonge kwa tonge, linaweza kutoka Unguja na Pemba, lakini ni dagaa. Mtabadilisha mapishi tu. Mnaanza kuchukua minyanya, minyanya chungu, mibamia, mmekapika chukuchuku, ili mradi dagaa kwa viazi, kwa miogo, lakini ni dagaa. Hata mseto wa dagaa hakuna kupinga. Taarifa zito hiyo.
Hajarudi shamba bado.
Sasa hivi mama au sema wake zangu hawajarudi shamba.
Haya, hawa wake zangu hawajarudi.
Bado wako upande wake.
Sasa nisikia iko hivi. Mzee Popa anataka hela. Anataka hela nyingi ili Habiba awe miliki yangu, kwenye mikono yangu, awe mke wangu.
Kwanza iko kiasi gani nilikwambia? Mambo mengi sana.
Anataka hela nyingi tu, hesabu kama anataka hela ili Habiba awe mama yake. Sasa hapa na mpango mkakati na mpango mzuri. Si unajua duniani wajinga hawaishi, wajinga wapo, wataendelea kuwepo. Sasa kuna mabwege mtozeni wawili wamejitokeza, nitapiga hela kupitia wao ili Habiba awe wangu, ili nimpelekee mzee Popa.
Na kama ukikosa hizi hela
Kidawa, haya mambo mengine yote niachie mimi mzee Mnyasa. Si unajua baba yako mimi sijawahi kufeli hata siku moja. Hawa watapigika na Habiba atakuwa wangu na mzee Popa atapelekea hela. Haya mambo mengine wewe aache kama yalivyo, lakini Habiba, Habiba.
Karibu. Karibu sana.
Ulionijazia hayo maji, tafikiri umenipa ugali.
Haukosi tena kuongea. Kila kitu lazima uongee tu. Ha?
Vipi shwari?
Shwari, namshukuru Mungu.
Hivi kaka, si ajabu alikuja hapa?
Si ajabu. Amekuja lini? Na tangu arudi ana muda gani?
Ana wiki ya pili sasa hivi hapa kijijini.
Mimi sijamuona si ajabu. Nina miaka miwili sasa sijamtia machoni. Sikiza nikwambie kitu kimoja dada. Mimi si ajabu sitaki kukutana naye kabisa katika maisha yangu. Na sitaki kabisa hapa aje. Si mnafahamu vizuri eh? Hapa anatakiwa kuja ni Habiba tu. Ili aje nimueleze hisia zangu za moyoni. Nimueleze jinsi ninavyojisikia. Ni Habiba. Mambo ya si ajabu, mambo ya nani sitaki kabisa kuyasikia, sitaki.
Alikuja kwangu jana akaniambia kwamba anahitaji kuongea na wewe. Mimi nilichomjibu ni kwamba binamu yangu sasa hivi hayupo sawa, anaumwa. Subiria kwanza akae sawa, hapo ndipo utakapokwenda kuongea naye. Ila da, alikuwa mbishi sana, aling'ang'ania sana kwamba mimi naenda, mimi naenda. Basi nikajua pa alifika.
Dada, tena nikwambia kitu kimoja, usije ukajaribu hata siku moja kumleta mtu ambaye mimi sitaki kumuona katika maisha yangu. Narudia tena, tena kwa herufi kubwa dada. Usije ukajaribu kumleta mtu ambaye simhitaji kumuona katika maisha yangu wala katika macho yangu. Si mnafahamu vizuri? Tutakuja kugombana mimi na wewe. Tutakuja kufikia hatua wala hatutosalimiana. Sitaki kufikia hiyo hatua.
Binamu. Yaani huyu unakoendea atachanganyikiwa sasa hivi.
Haya, niambie, ulifanikiwa kuongea naye? Sasa unasubiri nini mpaka saa hizi? Yaani mpaka wakati huu nini ambacho unakisubiri? Yaani unachokingoja ni kitu gani?
Yaani sio kwamba nasubiri nini. Kila nikienda kuonana na dada yake ananipa sababu zisizokuwa na maana. Mara anaumwa, haipo sawa, sijui haipo tayari kuonana na mtu yeyote. Yaani ananipa sababu ambazo zinanifanya mimi naona kabisa ni kikwazo cha kuwa na yeye. Nikachukua maamuzi nikamwambia basi naomba mimi nikaonane naye.
Alichoniambia, yule binamu yangu amjua mwenyewe. Unaweza kufika pale akakuchafua sura, sijui nini na nini. Kikweli nimeshakata tamaa.
Mbona ni mapema? Wewe unabidi upambanie kile ambacho unakipenda. Sawa? Na kile wewe ndo unahisi kwamba kitakuwa sahihi kwako. Hutaki kukata tamaa. Yaani ikiwezekana unaamka hapa asubuhi, unaenda pale mlangoni kwake. Yaani akiamka akafungua mlango anakutana na wewe.
Yaani wewe. Kwa hiyo nataka mimi niende pale. Akifungua mlango tu niko pale. Achafue sura yangu. Mwenyewe unamjua vizuri.
Akileta ukichaa na wewe unaita ukichaa vile vile.
Sasa ukichaa yenyewe mimi ninao.
Vyovyote vile itakavyokuwa.
Sasa mdogo wangu una akili.
Ndio unajua leo.
Lakini sawa.
Ndio hivyo, hakuna cha lakini hapo.
Haya, sasa kusaidia kufagia.
Nisikilize basi na mimi niongee, sio kila kitu unaongea wewe tu.
Kitu gani nataka kuongea?
Nisikilize bwana.
Mama mimi sasa kukuelewa kitu gani unachoongea bwana vipi?
Sio kila kitu unajifanya wewe unajua sana kuongea. Acha mimi basi niongee.
Haya, ongea na kusikiliza.
Sikiza nikwambie kitu kimoja kakaangu. Habiba sasa hivi ni mchumba wa mtu. Na muda si mrefu anaelekea kuwa mke wa mtu. Sasa unavyoendelea kumfuatilia, kumweka moyoni mtu ambaye anaelekea kuwa mke wa mtu, huoni kama inakutesa kakaangu?
Dada, tatizo wewe uelewi kitu. Au uelewi kabisa. Mimi nachotaka kitu kimoja tu. Nataka nimuone Habiba nimueleze jambo hili moja. Nimueleze jinsi gani mimi ninavyoumia. Nimueleze jinsi gani mimi ninavyojisikia kwa ajili yake. Jinsi gani mimi ninavyompenda. Naumia dada. Kwa nini mimi niumie peke yangu wakati mtu yupo kumuelezea hisia zangu? Ha? Nikimueleza hivyo nitakuwa na amani, nahisi nitakuwa na amani na pia nitakuwa na mtu mwenye furaha. Inatosha.
Kwa shida yako wewe ya kuonana na Habiba ni kumuelezea hisia zako zilizokuwa moyoni kwamba ulikuwa unamhitaji awe mke wako hapo baadaye, si ndio?
Ndio.
Mbona umepatikana safari hii kakaangu? Basi mimi naenda.
Sawa, asante kwa kunielewa. Nani?
Jami, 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 Jami.
Samahani kwa kusumbua. Za asubuhi.
Ongea shida yako.
Shida yangu kubwa iliyonileta hapa, nataka nikuombe msamaha. Nisamehe kwa kila nilichokutendea hapo nyuma. Zilikuwa ni tamaa za kibinadamu tu.
Mimi mbona nishakusamehe. Na sina kabisa kinyongo na wewe. Usikae kwa kujiwazisha wala kuniwaza mimi. Unaweza ukaenda tu.
Nisikize kijapo kidogo. Najua sikupaswa nikufanyie vile. Ndio maana nimekuja nikuombe msamaha. Kwa sababu najua hali unayopitia kwa sasa ni kwa ajili yangu. Na sipo tayari kuona ukiendelea kuwa na hali hiyo.
Sikia, si ajabu. Wewe haukusababisha kabisa mimi kuwa katika hali kama hii. Yupo mtu ambaye alisababisha kuwa mimi katika hali kama hii. Na si wewe. Fanya tu mambo yako na kuwa huru mambo yako.
Tu kwako. Tafadhali unikubalie. Hata kama unahitaji kuwa na mimi, basi naomba tuwe marafiki tu.
Urafiki? Sahau kuhusu hilo. Hautotokea tena urafiki mimi na wewe. Kiheri wala kishari. Sitaki kurudia tena urafiki na wewe tena. Wala sitaki kabisa kukuona katika maisha yangu.
Sawa. Kama hauhitaji kuwa rafiki yangu, nilikuwa na ombi moja tu. Kuna mahala nahitaji unisindikize. Huwa nikifika pale nakuwa sawa. Naamini hata kwako pia itakuwa hivyo.
Tafikiria.
Yaani Dindo sasa hivi anajishaua. Kila unachomwambia anajifanya kutolea nje. Ukimwambia hiki anajifanya na kaza.
Lakini dada, ni haki yake kufanya hivyo. Yaani yeye kuringa ni haki yake. Kwa sababu ulimuumiza. Okay. Kwani uliongea naye nini?
Nimeenda hadi pale. Nilipofika nikamwambia Dindo, naomba unisamehe. Sitaki. Nikamwambia basi naomba tuwe marafiki. Kanikazia. Nikamwambia basi naomba kuna mahala unisindikize. Nitakufikiria.
Kasema atakufikiria. Yaani imefikia mahala mpaka atakufikiria. Mbona ni hatua nzuri mliofikia? Yaani kwanza amekusikiliza. Pili amekwambia nitakufikiria. Eh? Dada, mfikiria. Mwanzo alikuwa anakutimua kwake. Eti sasa hivi anakuambia nitakufikiria. Uone kwamba ni hatua nyingine hiyo? Uone kwamba tunakwenda tunaenda kama pazuri, yaani tunafikia sehemu nzuri.
Unajua mdogo wangu, hapo kuna kitu hujaelewa. Yaani mtu kakwambia nitakufikiria. Hapo kuna mambo hayo, akubali au akatae. Alafu ananiambia sijui ni nani na nini.
Hiyo ndo hatua sasa. Yeye cha kufanya hapo ni kuvuta subra. Unabidi uwe mvumilivu. Subiri kile kitu kitakaa sawa. Mimi naona yani kwa hii hatua ulofikia, kila kitu kiko sawa. Yaani hapo kile kitu kitakuwa sawa tena kwa wakati wake. Na hiyo ndio faida ule ukichaa nilokuambia.
Kwa hiyo mdogo wangu nataka niambie kuna siku tutakuwa sawa.
Kabisa, yani hilo halina mashaka. Kama mshafika hapo kwenye kufikiriana, kila kitu kitakuwa sawa.
Dada, kwa hii bamia.
Eh.
Hey, sio poa kabisa. Ah, mwaka huu mbona utakuwa tajiri.
Ah, tunapambana.
Mali imenawili hatari.
Eti eh?
Eh. Alafu dada, kuhusu yule ndugu yako wewe. Sasa amekuja nyumbani. Itaniambia, "Oh, mimi naomba turudiane kama zamani." Mimi nikamwambia sitaki.
Ukamkazia?
Akasema basi kama hutaki, naomba basi uwe rafiki yangu. Tuwe tu marafiki wa kawaida. Pia nikamwambia sitaki kuwa rafiki na wewe. Cha ajabu sasa. 9, 10. Anaambia eti nimsindikize sehemu ambayo yeye anaweza kuwa na amani wa moyo na mimi pia nitakuwa na amani hiyo sehemu nikimsindikiza. Nikamwangalia. Nikamwangalia yule dada. Nikamwambia nitakufikiria. Afu nikaondoka zangu.
Yaani binamu yangu, ngoja nikuelekeze kitu kimoja. Kuna msemo ambao wanapenda sana kutumia Waswahili ya kwamba haba na haba hujaza kibaba, na pia ndondondo si chururu.
Kwa hiyo mimi naona wazo lake yeye ya kwamba wewe na yeye mkatoka eneo hili mkaenda sehemu nyingine, mimi naona sawa kabisa. Kwa sababu gani binamu? Binamu wewe haupo sawa kabisa binamu. Binamu unafikia stage hata ukitembea barabarani binamu unaongea mwenyewe. Binamu juzi tumekutana hapo juu. Binamu wewe unatoka hivi mimi natoka hivi tunakutana hivi katikati. Binamu haujanisalimia, haujaniongelesha chochote. Ina maana hukuniona.
Ah, mwana.
Binamu. Yaani wewe akili yako ni moja tu, Habiba Habiba. Unaongea mwenyewe Habiba. Yaani nikasimama nikakuangalia.
Unajua wewe unapenda kumpendelea wewe binti. Kwani binti amekupa kitu gani? Amekupa kitu gani ambacho sisi wengine pia hatukupi? Eh? Unamfagilia, unataka kumpamba pamba. Kwa nini ule? Achana naye.
Yaani binamu kitu ambacho kijui wewe. Binamu yangu wewe ni handsome boy. Binamu yangu wewe ni bonge la bwana. Binamu yangu wewe ni mzuri. Alafu una pua ya Kichina. Hilo tu nilijua lazima yule binti atajigonga gonga kwako. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu mimi naona yeye kukutoa hapa kukupeleka mazingira mengine tofauti na hapa kijijini ni sawa. Kwa sababu unaenda kule unatoka mazingira ya hapa unaenda kuona mazingira mengine kabisa tofauti na hapa kijijini.
Sawa, sawa, sawa.
Hilo naona mimi litakuweka sawa hata kiakili. Utakaa sawa binamu. Kwa hiyo mimi nakushauri tu bora tu ungekubali ungeenda.
Sawa, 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 sawa. Nitafikiria, pia nitawaambia.
Bwana Mawazo, karibu sana ise.
Naam. Asante sana kiongozi.
Aisee, umefika muda mwafaka.
Shukrani sana.
Karibu sana ise.
Habari mkaka?
Safi kabisa. Haya, naona umewahi kabisa.
Oh. Ndiyo kiongozi.
Ndio.
Maana nilitoka asubuhi mida kama saa 10.
Ndio.
Kuna kiporo cha mzee Mnyasa nienda kumalizia kule shambani. Kwa jana ulivyoniambia kwamba ni kutoka kuna kipengele, nikajitahidi kupangilia ratiba yangu ili niweze kuwahi. Sasa baada ya kumaliza nikasema acha niunge kwa Mkame.
Bwana. Kwa hiyo haujachoka kabisa?
Ah, hapana sijachoka.
Kweli?
Ah, wapi ndugu yangu.
Aisee. Tukipata vijana kama nyi watano, aisee kijiji chetu kitabadilika. Maanake vijana wengi, asilimia nyingi hapa kijijini kwetu, unamwambia nina kazi hivi na hivi, yani wanalinga, yani sijui wanajionaje yani. Karibu sana ndugu yangu.
Asante sana, ila ndo changamoto za vijana hivi kiongozi. Na pia wanalinga kwa sababu si wapo nyumbani. Na sisi watafutaji tumetoka mbali huko, kwa hiyo huwezi kuanza kuleta uvivu uvivu kwenye ugenini.
Aisee, nashukuru sana. Ila mi naomba Mungu sana aisee, mje kwa wingi katika kijiji chetu.
Tunashukuru kwa kupokea vizuri.
Aisee, karibu sana.
Asante sana.
Haya.
Kwa hiyo tunaenda saa hizi au?
Inawezekana, ila mimi ningeona tufanye baadaye kidogo.
Ah, sawa. Basi kama ndio hivyo, utakuta nyumbani.
Sawa sawa.
Haya Mkame, asante. Baadaye.
Haya, sawa sawa. Haya.
Haya, wewe mwenzetu vipi mawazo?
Nilikuwa nakusubiria wewe mzee wangu ufike hapa ili niweze kuaga.
Haya, safari ya wapi tena?
Kama unavyojua siku hizi hapa kijijini kwetu kuna uhaba wa kazi. Lakini nimeambiwa kwamba kuna fursa nyingi sana za kazi huko. Kwa hiyo nataka niende nikapambane hapa ili tuweze kufanikisha jambo letu.
Kwa hiyo unaenda kuganga njaa katika mambo ya vibarua. Una hakika kwa shamba yapo au unajiendea tu unakurupuka?
Uhakika nao.
Sasa mimi nakusihi na nakueleza na nakufahamisha kama mtu mzima wako.
Ndio.
Hilo unalokusudia kulifanyia huko ukalifanye kweli kweli, ututumue msuli ufanye kazi kweli kweli. Si unajua tuna jambo letu hapa.
Ndio mzee wangu.
Lakini kama unaendea huko mengine na mengine na mengine, basi ujue ushafeli hapa.
Mzee wangu. Santa mkosaje Habiba wakati unajua kwamba kitu ambacho kinapeleka kule ni Habiba. Sasa mimi nitaendaje kucheza kule wakati Habiba najua kabisa kwamba ndio kitu ambacho kinileta hapa. Mimi nitapambana na nitarudi kabla ya muda wangu ambao nimekwambia. Kwa Habiba nitampata mzee wangu, sijali kuhusu.
Unajua sisi watu wazima, watu wazima kazi yetu kuelekeza na kufahamisha. Wewe kijana bado una vitu vingi. Kama ili lengo la hapo nalikusudia liko moyoni, kiukweli dhati ya moyo wako, Nataka ukalifanye kweli kweli, ufanye kazi usiku na mchana, ufanye kazi kama punda wa Kilongwe, ili kusudio lako na nia yako na madhumuni yako ili ulimalize.
Kabisa mzee wangu.
Lakini kama ukichelewa chelewa, basi ujue utakuta mtoto sio wako.
Mzee wangu, nakuahidi. Usijali, nitapambana.
Mimi nimekueleza. Sasa hiyo ni juu yako mwenyewe.
Usijali.
Mimi nimekueleza tu. Sawa, nakutakia kila la heri.
Sawa sawa mzee wangu.
Nakutakia baraka tele.
Shukrani.
Na kuomba lililokusudia ukafanikiwe, ili ulete mzigo umalize biashara.
Kabisa. Usijali.
Shida yangu mzigo tu.
Haya sawa.
Haya bwana.
Hodi. Habari za saizi dada?
Salama. Mbona usiku hivyo?
Samahani dada. Mzee Nyasa nimemkuta.
Umekuta, lakini kazi gani saa hizi usiku?
Ah, usijali dada. Kwema, lakini sio pia kwema sana. Naomba niongee na mzee Nyasa mara moja.
Shida gani usiku sana saa hizi? Unataka kwenda kumfanya nini babangu?
Hamna, usijali dadangu. Tunaongea naye tu hapa hapa.
Ah, ngoja nikapitie.
Sawa.
Anakuja.
Ah, asante.
Lakini Kidawa, mbona wewe unakuwa msumbufu wewe sasa hivi? Wewe nani?
Ah, samahani mzee. Mimi naitwa Dindo. Nimekuja tu kuleta taarifa. Mzee Popa anaumwa sana. Hali yake sio nzuri.
Nini? Una hakika na unachokinena?
Na hakika mzee. Hali yake sio nzuri kabisa mzee Popa.
Kamwite Habiba. Kamwamshe. Shida hii imemwanza saa ngapi?
Nafikiri mida kama jioni hivi. Lakini pia sina uhakika sana, maana hata mimi pia nimeitwa tu.
Ina maana sasa hivi unatokea huko kijiji cha Popa Nyairongo.
Anakuja.
Ndio mzee wangu.
Eh bwana, huyu bwana kaja na taarifa mzee wako anaumwa sana.
Baba? Babangu. Dindo. Kweli baba anaumwa?
Hebu mzuie, hebu mzuie. Hebu mzuie kidogo.
Baba.
Atapona, atapona tu. Atapona, usijali.
Sasa jamani, hii shida imeingia usiku na haya mambo sio madogo, na huyu ndo binti yake, na wewe umetoka mbali kuja kufuata kutoa taarifa hizi. Yuko kijana wetu hapa anaitwa Makoe, ngoja nijaribu kumtafuta wa pikipiki, atakufanyia msaada mkubwa sana.
Nitashukuru mzee wangu kufanya hivyo. Nitashukuru sana. Shukuru.
Atapona. Sawa.
Wazungu hawapo. Nani? Hebu mpeleke undani, kamfuate ule Makoe yule.
Baba, twende hivyo hivyo.
Ni mbali.
Mpeleke akajiandae ndani, kamfuate Makoe sasa hivi. Haya mambo sio kulala. Nyinyi watoto wa kike mna matatizo, nyinyi kulialia tu.
Nisubiri.
Hebu nawe changamka basi. Kaja na hebu mfuate yule Makoe yule. Nafikiri Mgundini yupo sasa hivi hapo. Eh bana.
Mzee.
Mimi Tangulieni, nitakuja asubuhi mapema, jogoo wa kwanza tu mimi nipo.
Sawa mzee wangu, haina shida.
Mtihani mzito. Mimi nitapokuja tutafanya taratibu zote za kitiba.
Ah, haina shida mzee wangu. Nitashukuru sana.
Hao
Ah, okay.
Shikamoo.
maraba.
Ah, kwema.
Kwema. Sasa nisikilize Chuga.
Naam.
Utawapeleka kijiji kile ninapoendaga mimi kile.
Ah, okay.
Nyairongo kule kwa Juma Mlete.
Sawa sawa.
Gharama zako zote kila kitu mimi nitakulipa mimi.
Basi hamna shida. Sawa sawa. Endeni jamani.
Pole pole usijikaze.
Wapeleke taratibu bwana.
Haya, hamna shida mzee, hamna shida.
Bwana huo mwendo wako huo taratibu bwana.
Ah, stembee, stembee mzee wangu, stembee.
Sawa mzee wangu, asante sana.
Haya mzee.
Wekidawa. Mimi sina hamu hata chakula mimi. Kama iko chakula nitakula kesho. Mtihani.
Fanya usafi kabla mzee hajafika hapo.
Mawazo, mimi nataka kuongea nawe kidogo.
Naam. Sawa. Niambie.
Poa. Mawazo, mimi na shida 1000.
Naam. Na shida nini?
1000 tu.
Sina.
Mawazo, wewe ukosa 1000 kweli wewe? Mbona mauzauza haya sasa?
Kidawa. Nimekwambia sina. Unajua una shida wewe?
Una shida gani?
Wewe ni tofauti sana dada yako Habiba. Unapenda kuomba hela sana.
He. Shilingi 1000 tu naonekana mimi napenda kuomba. Ningekuomba 10,000 si ungeama hichi kijiji wewe? Acha maneno yako bwana wewe. Kwa mimi nimekuomba omba sasa.
Kicho kuleta nini?
1000.
Nimekwambia kwamba sina.
Kwa hiyo utanipa unipi?
Sikupi.
Na mimi nitamwambia baba hapa utaondoka. Baba hapa unahama kuchana kweupe. Utaona. Mimi ndo Kidawa. Sasa ngoja uone. Naenda kuongea na mzee ndani. Hapa utaondoka nakwambia.
Mkame.
Karibu sana bwana.
Sasa shukrani sana mambo.
Basi safi.
Za siku.
Tunashukuru Mungu. Mbona nje sasa?
Aise bwana. Yaani nimekaa hapa, nimekuja kama risali moja iliyopita hilo.
Ndio.
Baada ya kupata taarifa kwa Chuga kwamba umerudi, kasema acha niwahi nikamwone ndugu yangu Mkame maana muda umepita sana. Kindo hivyo nimekuta mlango umefungwa, nikasema acha nisubiri tu.
Ila nashukuru Mungu nimerudi na nimekukuta sasa.
Kabisa. Kabisa, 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 kabisa.
Za masiku.
Sasa tupo ndugu Mkame. Hamna jipya sana ndugu yangu. Yani siku hizi hapa kwetu maisha ni magumu.
Kabisa.
Yaani magumu, kazi ngumu kupata. Ukipata kazi kubwa sana yenye hela ambayo inalipa vizuri labda 5,000, 4,000. Yaani ndugu yangu yani hamna jipya, yani kwa hata malengo inakuwa ni vigumu kuyafikia.
Aisee ndugu yangu, unajua tena katika kijiji chetu hiki hata ulime miaka 5, miaka 6, sidhani kama utafanikiwa kutokana na hali halisi.
Ndio.
Huko nilikotoka nimetumia miezi 2 tu. Sasa hivi nimenunua mashamba mawili na hapa sasa ninavyokuambia, yani nikimaliza tu kuyahudumia narejea tena.
We
Yani ndio
Mkame, yaani umetumia miezi miwili kununua mashamba mawili?
kabisa,
Mbona huko kunafaa?
yani kunafaa, kupo vizuri.
Yaani kunafaa sana Mkame ndugu yangu. Sasa kama mambo ndo hayo, kwa nini tusiunganishane ndugu yangu? Unajua kwamba mimi nahangaika sana, napambana hivi niweze kutimiza malengo yangu, lakini kwa uhaba wa kazi tunaopata huku ndugu yangu, nadhani kwamba itachukua muda mrefu sana. Ila kama
Bwana Mawazo, ingawa nimefika, nadhani neema itashuka juu yako kabisa kabisa.
ndio au sio? Aise, nitashukuru sana, yaani nitakushukuru sana ndugu Mkame.
Ndio.
Kwa hiyo sasa ni wapi huko?
Aise, huko katika kijiji kinaitwa Chitoholi.
Chitoholi.
Kipo mkoa wa Pwani, maeneo ya kusini kusini ndani ndani huko.
Pwani hiyo.
Pwani hiyo ndani ndani kabisa.
Sasa unajua mimi mgeni, tunafikaje huko sasa?
Yaani kwa swala hili la mgeni wala usijali. Ila nitaongea na Chuga. Atakupeleka.
Chuga napajua eh?
Anapajua vizuri kwa sababu yeye ndo alinipeleka.
Sawa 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 sawa.
Aise
Basi itabidi nijipange. Itabidi nijipange yani kwa kweli yani mimi nipo tayari hata kesho yani nijikusanye kusanye niende kwa sababu yani nimekaa sina kazi kwa muda mrefu.
kabisa yani. Ndugu yangu, jiandae muda wowote ule.
Ndio.
Nadhani mambo yatakuwa sawa.
Sawa basi.
Sawa sawa.
Basi kama ndo hivyo, mimi nakushukuru sana ndugu Mkame.
Sawa sawa.
Nikuja kukusalimia ndugu yangu. Nimefurahi kwamba umerudi na ujio wako naona kabisa kwa taarifa hizi ulizonipatia ni neema ndugu yangu.
Kabisa.
Basi nakushukuru sana.
Wala usijali.
Acha nifanye mpango.
Mimi na Jumbo sasa hivi tunaongea vizuri tu. Na safari zetu tunaenda. Lakini nahisi kuna kitu bado unanificha kuhusu Jumbo. Hebu niambie kile unachokijua kuhusu Jumbo.
Mimi ngoja nikwambie ukweli. Na siku zote ukweli humweka mtu huru. Dindo anampenda Habiba. Na
Unasema nini?
Ukweli ndio huo. Dindo anampenda Habiba, na hicho ndicho kilichopelekea Dindo kuwa vile. Na kama unavyojua Habiba ameshachumbiwa. Hiyo hali ndio imempelekea Dindo kuwa na mawazo, anashindwa kufanya shughuli zake za kila siku, hali chakula vizuri, kila siku yupo nyonde nyonde. Ni juu ya mapenzi yake kwa Habiba.
Vipi? Habiba anajua kuhusu hilo?
Habiba hajui, kwa sababu Dindo hakuwahi kumtongoza Habiba.
Sawa. Nitajua cha kufanya.
Mama, ukoje tena?
Mwanangu,
Mbona uko hivi? Eh?
Nauma
Toka lini mama?
na kama wiki sasa.
Pole mama. Na Ebi yuko wapi?
Alikuwepo hapa sijui.
Ebi! Ebi! Njoo!
Hii dada. Hii dada, hii dada.
Ebi.
Shikamoo.
Marahaba, vipi?
Safi dada.
Mbona kuniambia kama mama anaumwa?
Sina chochote kukwambia dada.
Mama, kwani hamkuniambia?
Hapana mwanangu. Simu sina. Naumwa kama wiki sasa.
Mama, hata dawa ulipata kweli?
Hapana. Na hata hivyo ndugu yako amefaulu. Anahitaji kusoma.
Ebi.
Naam dada.
Umefaulu.
Ndio dada.
Hongera mdogo wangu.
Asante.
Utasoma sawa?
Sawa.
Utasoma mdogo wangu, umesikia?
Sawa.
Utasoma.
Mimi kama unataka kunielewa sasa, wewe naomba uondoke kwenu. Wewe ndio unakuja kuongea hapa kwangu. Nishakwambia sitaki. Hautaki kuelewa? Niongee vipi ili upate kunielewa? Eh?
Dindo, unataka nikombe msamaha kiasi gani? Nikombe msamaha mara ngapi ili unielewe? Ni bora nife kuliko kuendelea kukuona ukiwa na mwanamke mwingine.
Sikia, usifikie katika hiyo hatua. Tafadhali nakuomba.
Wewe ndio utanifanya nifikie hiyo hatua, Dindo. Dindo, nimeshakwambia nakupenda. Sipo tayari kuwa mbali na wewe tena. Nahitaji msamaha wako. Sioni sababu inakufanya endelee kunikazia kihivyo wakati hauna mtu. Nahitaji kuwa na wewe. Nisamehe kwa makosa yote ambayo nilikukosea. Wewe nimeshakuomba msamaha.
Vigumu sana.